Geraldina Michael. Mimi masikitiko yangu kulingana na jinsi viwanja vya pale hapo Godeni. Kwa kusema kweli, kwa viongozi wetu wametuwezesha na tumetoa hela, sio kwamba wametuwezesha bure, tumenunua kwa kusema kweli. Lakini sasa cha ajabu kuja kuangalia kutamaki, kumbe kile kiwanja tulivyouziwa vile viwanja, kumbe tumeuziwa viwanja vya watu. Baada ya siku kwanza sisi tukajenga kama mwaka mzima umepita, maana tumepata tangu mwezi wa 3 mwaka jana. Basi tukajenga, tulivyojenga tumemaliza tayari, tunataka tupaue tuweke bati ili nini tuhamie na watoto wetu. Bahati mbaya tukaenda kwenye msiba. Tukaenda kwenye msiba, tunarudi sasa ili tuonane na viongozi wetu kwamba kuhusu ile mlolongo wa kupima, kwa sababu tumeambiwa tutoe hela. Basi kwa bahati nzuri tumerudi, tunataka tujipange tutoe hela na sisi tuhamie na watoto wetu. Lakini bahati mbaya tunakuja pale katika eneo tunakuta majumba yetu yamebomolewa. Tulikuwa tumeweka vibanda ili tuhamie na watoto wetu. Wengine wameshamaliza shule, wengine ndio hapo chekechea. Naona sasa ikawa mlolongo ule sasa tukasema viongozi wako wapi? Bahati mbaya wakawa wamewekwa ndani. Walivyowekwa ndani tukafuatilia ule mlolongo, kila tukiwapigia simu viongozi wetu wanaturusha rusha tu, hakuna wanachotuambia. Oh, ngojeni siku ya siku, ngojeni kwanza tumalize kesi, ngojeni kwanza hivi na hivi. Tukawa kweli wavumilivu. Unaona? Tukawa tunapiga hivyo hivyo simu mpaka mwezi wote huu tukawa tunapiga. Sasa tulivyokuja kile kikao cha pili hapa, bahati nzuri mheshimiwa mtendaji akasema kulingana na mgogoro wenu kina mama, tulikuwa watu hawa watatu. Kulingana na migogoro yenu itabidi sasa hivi tuongeze kamati. Kwanza muchague nyinyi wananchi, muchague nani kiongozi ambaye wa kusimamia hiyo migogoro ya huko, hao akina Togolani muachie nini washughulike na mambo yao. Sawa sawa. Kweli wananchi wote wakanyosha vidole. Walivyonyosha vidole wakachaguliwa hao kamati hapo ambayo ni ya sasa hivi iliyotenguliwa leo. Basi tukaendelea nayo hiyo kamati. Kwa kweli, kwa kusema kweli kweli ilipigania mambo yetu. Na kuna baadhi ya wenzetu wengine ambao wa kiume wameshughulikiwa migogoro yao wamemaliza. Wamemaliza kabisa, sio kwamba sisi tu tuliokuwepo, walikuwepo wengine, lakini watoto wa kiume. Sasa tukawa tunajiuliza na mwenzangu, ina maana sisi wanatuona kwa sababu watoto wa kike? Kwa nini wale watoto wa kiume, wana wa kiume kwa nini wamemaliziwa migogoro yao? Basi tukawa tunaendelea tu. Kwa kweli tulikuwa hatuwabagui viongozi wetu kwa sababu tunajua ndio waanzilishi akina Gerard. Basi tunawapigia simu, wanavyotuambia havieleweki. Wanavyotuambia havieleweki. Tunaenda kwa uongozi mpya. Uongozi mpya tukasema hivi, bahati nzuri mmechaguliwa mbele ya serikali pale. Kwa hiyo lenu lote liwe moja ili na sisi tukae kwenye lengo level sahihi ili tuhamie sisi na sisi pale tukae na watoto. Sawa sawa. Bahati nzuri wakakaa kikao, wakaitisha kikao hao wapi hao. Waitisha kikao siku hiyo tumekaa wananchi wote kwa pamoja, kwa kweli kwa upendo, agenda zao zote wamezitoa, tukazisoma pale, tukakubaliana. Unaona? Na la kwetu sisi likatengenezwa vile vile kwamba basi hapa itabidi nini hao kina mama wapate maeneo. Sawa sawa. Akamuita Bwana Gerard. Bwana Gerard kumuita akasema sawa, mimi nitakuja siku fulani. Sasa siku hiyo hakuja. Walivyopigia simu hakuja. Akawa anaita tu, anajibu tu kwenye nini. Una? Sasa mimi ombi langu sisi tunaomba sisi kwamba Bwana Togolani atugee sehemu na sisi tukae, kwa sababu zile sehemu ambazo alizotugawia yupo mwenyewe hapa nani Mwakafyale ambaye amechukua na anasema kwamba mimi sitaki tena kuwaona nyinyi kina mama pale, kama vipi mtafute tu, hatutaki tuwaone. Sasa tutaishi vipi sisi na tutakuwa na amani gani? Mpaka leo, mpaka jana ile usiku nimempigia simu Bwana Gerard, Bwana Gerard, vipi wale viongozi wapi umekaa nao? Akasema mimi wale viongozi sijakaa nao, lakini sasa kina mama njooni kesho asubuhi. Leo hii bahati nzuri sisi saa 11 sisi tu, saa 12 tuko pale, tuko hapo shamba. Kwenda tunampigia simu bwana huyu, asema sawa sawa. Kama
Jina langu naitwa Christina Pascali, ni mkazi wa Mpigi Mbuyuni. Maoni yangu mimi katika swala zima la risiti, kwanza kabisa ambacho ninachokiona hapo ni kwamba hawa watu wanatuzungusha na wamekuwa wakitudanganya mara kwa mara, kwa sababu uongo huu sio wa leo. Uongo huu umekuwa ni wa muda mrefu, kuanzia kwenye masuala ya fedha za kesi tulianza kudanganywa. Wakati mwingine wanatudanganya kuna mwanasheria wamemtafuta, na huyo mwanasheria kuna watu ambao walikuwa wanamuongoza.
Huyo mtu ambaye alikuwa anasaidia kusimamia huko amewapiga hela, kwa hiyo lile swala likafa, watu walichanga pesa zao 50,000 50,000. Likaingia swala lingine tena kwamba wameachana na yule mwanasheria, wanaanzisha mwingine tena, watu wameingia tena kwenye masuala ya kesi tena, wamechanga tena fedha, na fedha zile wakaja wakatudanganya tena kwamba kuna begi limepotea, kwa maana hiyo limepotea na zile fedha. Lakini bado wananchi hatujachoka, kwa sababu sisi nia yetu tunahitaji kuishi, tunahitaji makazi. Wakaendelea kutuchangisha na watu wameendelea kutoa fedha, na mpaka hivi fedha za kesi zilikuwa kila mwananchi mmoja anatakiwa atoe shilingi 40,000, lakini zile fedha mpaka leo wanatuambia ziko shilingi 400,000 tu kwenye akaunti. Yaani hapo tukipiga hesabu ni kwamba walitoa watu 10 na watu ambao walitoa ni wengi. Kwa hiyo ni kwamba watu wanatumia mbinu nyingi kututapeli. Kwa hiyo hata walipoingiza tena swala hili la upimaji, tumeendelea kuchanga, tumetoa fedha zetu, matokeo yake ndio hayo ambayo yamefikia mpaka leo risiti hatujapata.
Labda una rai gani kwa waziri mwenye dhamana?
Mimi rai yangu, waziri asikie kilio chetu. Sisi ni wananchi wao, sisi ndio wapiga kura wao. Tunahitaji makazi jamani, tunaomba watusaidie kuturasimishia haya makazi ili tuwe na amani, tutokane na masuala ya kuanza kuhangaishana sisi kwa sisi.
Yusufu Shabani kama nilivyojitambulisha hapa awali. Nahisi hapa huu mchezo unaisha leo. Huu mchezo unaisha leo. Maana mara ya kwanza hayo hayo, mara ya pili kaja mpimaji. Sawa? Kaja tu hapa anatutingishia mikono. Hajaja na karatasi wala risiti ya aina yoyote. Kaambiwa leo aje na hizo risiti, hajaonekana. Haijalishi kwamba kasafiri hapa, haijasafiri kampuni, kasafiri Deriki. Sawa? Sisi tunataka risiti leo leo. Habari za kusema eti tuahirishe, sisi tuna watoto bana, wanataka kula, sio kila siku habari za kikao. Si risiti tunataka leo. Sasa hivi hapa sisi tukiondoka hapa tunaondoka na la sivyo, hapa maelewano hamna hapa. Nimemaliza.
Mimi naitwa Bwana Abduli Mbilu Togolai. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii ya wananchi hapo Golden School. Ndugu wananchi, tusiwe na chuki binafsi. Kila siku kunapozidi kuamka na kukucha, maisha huwaga yanabadilika. Tunachoomba amani. Mimi ukinichukua na kamati yangu ukinipeleka polisi, utachokipata wewe baadaye ni aibu, na mwisho wa aibu ni ubaya, kwa sababu siku zote kwenye maisha hakuna mtu asiyejua maisha. Hata huko baharini kuna mawimbi. Sawa bwana. Cha msingi sisi swala la risiti, mimi na kamati yangu, swala la risiti, kusema kweli, risiti sio kwamba tumekataa kuzileta. Risiti zitapatikana na mwananchi yoyote aliyolipia hela ya upimaji ahakikishe kabisa pesa yake iko salama. Na tuliwatolea mifano kwamba kuna pesa zipo akaunti ambazo tayari wananchi washalipia, lakini kuna pesa ambazo kashalipwa mpima. Tunajua katika safari unaweza kwenda safari na usifike, na unaweza kwenda safari ukafika. Sio kila kitu kamati itakifahamu. Mimi kwanza nashukuru ili swala kuingiliwa kati na mheshimiwa wa kisheria kama huyu mwanasheria, kwa sababu najua hata swala langu hata mimi mwenyewe kwanza sitohangaika tena. Swala langu lishashikwa na mheshimiwa kama huyu, najua litakwenda vizuri. Ila nachotaka mimi wananchi wangu, hata kama huyu mwanasheria yupo chini yetu, je, tunachokitaka kwanza tumekubaliana wote? Sababu kuna mambo mengi yanaongeleka. Kuna mambo mengi yanaongeleka. Hawa wanadai pesa kwamba kamati imekula mpaka ilete risiti, pesa zifanye nini? Ndio wananchi wawe na uhakika kwamba pesa kweli zimetoka zimekwenda kwa mpima. Mimi niwahakikishie jamani, hakuna mwananchi aliyodhulumiwa hela yake. Na kingine, kuna dada hapa kaongea, shemeji yangu hapa kaongea, kasema sisi hapa tuko tuna makundi mawili, lakini tukae tujue kwamba ile safari tukienda nayo Kombo, Pembe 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 pembe, hatufiki, kwa sababu tayari kuna watu washaingia ndani yetu kutengenezea mazingira ili lile eneo tulikose sisi wote hapa. Ila kama hamtoelewa, hamtoelewa tu. Cha msingi mimi nachoomba, kwa sababu sisi wote ni binadamu, sisi ndio tuliofika ule msitu. Tulikuwa watu wanne, tumefika ule msitu, watu walikuwa wanabakwa, watu walikuwa wanabakwa, sawa eh? Watu walikuwa wanabakwa. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya sisi kuingia kwenye ule msitu, ndio watu wengine wakaanza kuja, watu wakaanza kuja, tukawa tunashirikiana. Umeelewa? Kwa maana hiyo mimi ninachowaomba, lazima tushirikiane, kwa sababu tukiishi kwa chuki, labda Jeradi unamchukia kwa sababu labda Jeradi pale yeye ndio mwenyekiti, lakini mimi ndio ulionikuta, na mimi wewe ndio nakuongoza, na mimi ndio mwenyekiti wako, na mimi ndio ninaiangalia kwamba wewe eneo lako liko salama. Hivyo tunavyosema hapa, ndugu zangu, kuna baadhi ya maeneo ya watu sasa hivi watu wanayajenga kinguvu, umenielewa? Lakini mimi sio msemaji sana, kwa sababu maisha yanakwenda, mimi najua. Nashukuru Mungu kwa serikali yetu ya sasa iliyokuwa madarakani ya Dr. John Pombe Magufuli, anatuongoza kwa kufuata sheria, na sisi tulifuata sheria. Sisi hatujakurupuka kwenda kufungua akaunti. Mmenisikia jamani? Sisi akaunti tulifuata taratibu zote, lakini kwa sababu sisi ni binadamu, binadamu waga na makosa, kuna makosa ndani yake yameingiliana hapo, lakini lazima tushirikiane, tuyajue hayo makosa ni makosa aina gani. Kama nyi wananchi mmebaini kwamba mmepigwa hela, mimi nasemaje? Vuteni subira, risiti mtapewa, mtapata risiti, kwa sababu huyu mtu leo nimesikia ndo anaingia Dar es Salaam kutokea wapi tena, alikuwa na masuala tena ya upimaji huko. Kwa hiyo mimi ninachoomba tutulie. Kama kuna mwananchi yoyote kaamua sisi tuwekwe ndani, basi toeni maazimio, sisi twende ndani, ili kwa sababu waliobaki huku nje wao wamefanya nini? Wamelizika. Lakini mimi ninachoona kabisa katika maisha yangu, kitu nilichokitenda kwa wananchi wangu, nimetenda haki. Hakuna sehemu niliyoiharibu. Kama pesa, kama risiti, mtapata risiti. Ila tunaombeni subira, kwa sababu wale nao ni binadamu. Kama mmeona kwamba mnavodai kwamba kampuni inakuwaje haitoi risiti kwa wakati, kwa sababu imeshaingia kupima. Kwa kweli huo nao ulikuwa upungufu wa kamati. Tulishindwa kuchukua risiti mapema kwa kutokana na mazingira ambayo hata mimi mwenyewe sijaelewa. Kwa hiyo cha msingi tunachoomba tuvumiliane. Kama mtatoa maazimio yenu, sisi tuko tayari kuyapokea, ili kwa sababu baadhi ya watu nao walizike. Asanteni sana ndugu wananchi, ila nawasisitiza tunaomba umoja, kwa sababu umoja ndio utaotujenga. Lile eneo la kwetu kwanza pale sisi tushabomolewa, wananchi tumebomolewa, tuna uchungu kwa sababu pale eneo tumebomolewa, watoto wetu waliishi kwa tabu eneo lile. Sasa hivi tumerudi pale tena, tuko pale tena, sisi kwa sisi tunaanza kulumbana. Kwa hiyo cha msingi mimi nachoomba tutengenezeni amani. Nashukuru sana, asanteni.
Kazi wapi hapo? Mwangalie yule kule.
Kwa majina naitwa Peter Sule, ninaishi katika eneo la Golden. Kutokana na haya yote ambayo yameendelea hivi, na tayari wananchi viongozi waliokuwepo wameshaeleza kila kitu. Ushauri ushatoka kutoka kwa mwanasheria wa mkoa. Tunachoomba sisi kama wananchi wa kule, jambo hili walifanyiwe wepesi ili tuweze kupata majibu ya haraka na kwa muda mwafaka ili kuepusha mambo ya migogoro kule kwenye eneo. Na jambo lingine ambalo mpaka sasa hivi bado halijafanyiwa kazi, kuna mama wawili wako hapa. Hawa kina mama mpaka toka kikao cha kwanza mpaka kikao hiki cha leo wanalala nje, vyombo vyao viko nje, wakiwa wamewapa hela zao viongozi, hiyo kamati iliyopita, mpaka leo wanazungushwa kwamba hawajui waende wapi, hawataka kupewa maeneo. Waliahidiwa kwamba watapewa maeneo na hawakupewa maeneo. Sisi kama kamati ya kusuluhisha migogoro tuliokuwepo kule, tukua wakati tunasuluhisha migogoro, hawa kina mama ni mmojawapo katika migogoro ambayo imesababisha sisi tukachaguliwa kwa ajili ya kina mama hao.
Lakini mpaka dakika hawajapata mwafaka. Na jana nilikuwa naye na kamati wakanijibu ovyo, wakatuambia kwanza wewe hauhusiki na hawa kamati na nini na hawa kina mama hauhusiki chochote. Kwa hiyo mpaka dakika hii kina mama hao hawajui waende wapi na wafanye nini. Vile vile tunaomba msaada kwa ajili ya hilo.
Na kwa upande wa risiti hali ikoje?
Kwa upande wa risiti, kikao hiki ni cha tatu. Tunaambiwa tutaletewa risiti, tutaletewa risiti, bado hatujaletewa risiti. Lakini ahadi zao ni kama tulivyozungumza kwenye kikao kwamba watatoa risiti baada ya siku 4. Kwa hiyo kama wananchi tuko tayari kusubiri hizo siku 4 ili risiti hizo ziweze kuja.
Na vipi kupimiwa maeneo? Imeshapimiwa?
Maeneo kwa mujibu ya maelezo ya viongozi ni kwamba yamepimwa, lakini kile tunachokiona sisi sio upimaji halali bali ni ubatili. Kwa sababu kama ni upimaji halali, siku unapopimiwa eneo, mwenyekiti wa viongozi wa maeneo yale wote huwa wananchi wa pale wote wanatambulishwa kwamba muwepo nyumbani kila moja. Haiwezekani wewe mpimaji unakuja kuingia kwenye fence ya nyumba ya mtu na fence unaingia mle ndani, mwenye nyumba hayupo, unapima. Huo sio upimaji. Tumeona maeneo mengi yamepimwa, lakini hakuna upimaji wa namna hiyo. Kwa hiyo upimaji ule ni batili, sio sawa.
Naitwa Hamisi Masudi, ambapo tumekuja kushughulikia swala la mgogoro wa wananchi kama lilivyoelekezwa na ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kwa katibu wake Mwinyi Mnyonge. Kwa maana hiyo, mimi kiujumla pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tunashughulikia swala hili katika kuangalia kwamba haki za wananchi zipoje na ukweli wa haya malalamiko yapoje. Nadhani mengi yamejiri kwamba mgogoro uliopo hapa ilikuwemo moja kwamba ufunguaji wa akaunti na uchangishaji wa fedha za watu, na pamoja na hapo watu wakazua zoezi la kuwapimia wananchi kwa kuchangisha fedha zao na fedha kulipwa mpima ardhi. Sijajua ni kampuni gani ambayo bado imejificha, haijawekwa bayana kwamba kampuni imelipwa bila wananchi kulizia hiyo fedha. Kwa baada ya hayo pia tumebaini kwamba madhaifu yaliyopo katika uundaji wa kamati, na pamoja na hapo tumegundua kwamba pia katika shauri ambalo lipo mahakamani baada ya ardhi, watu wamefungua kesi kwa kusema wananchi, hali ya kwamba ile kesi ni ya watu wanne, kuna vitu vingi ambavyo havijakaa sawa sawa. Sasa sitaki kuzungumza sana kwa sababu kikao hiki kilikuwa ni agizo kwa mujibu wa sheria, ilikuwa ni agizo ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sisi tumehudhuria. Kwa nadhani nini kitafuata, nini tajiri baada ya kuandikiwa taarifa, nadhani tutasubiri maelekezo yake. Nadhani katika kikao kilichopita sikuweza kuhudhuria sababu kulingana na majukumu ya kikazi, lakini taarifa nilizowasilisha kwa afisa mtendaji nadhani pia aliwajulisha hili jambo. Lakini nilichukua nakumbuka tu ilikuwa ni maazimio yale ya kikao cha nyuma, lakini ilikuwa ni hearsay kwamba nilisikia tu kwamba kuna wananchi, kuna baadhi ya vitu waliazimia mpaka awepo mtaalamu wao, hususan yule ambaye mteua kwenye kikao juu ya kuzungumzia masuala yote ya kisheria, ikiwemo kama kuna swala la masuala ya risiti na masuala ya mpima. Mimi nadhani kikao cha leo lengo ni bado kuendelea kuhamasisha masuala ya amani na ulinzi kwa sawasawa, kwa sababu hata kikao ni cha kisheria na kwa sababu walioagiza ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa mkoa, na mpaka ameagiza haya, maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo public interest, maana unapoigusa jamii hususani pia unapokuwa na masuala ya fedha, alikuwa polisi na nini, unagusa umma. Kwa hiyo hapo hahitaji mlalamikaji, kwamba yeye mwenyewe pia anaweza akatumia formality nyingine kutoa wakilishi wake na watu mbalimbali kulifuatilia kwa kina ili kufahamu ukweli wa haya. Kwangu mimi nilikuwa nafuatilia vitu viwili, kwa sababu kwanza mimi ndio niliweza kuwatoa mabwana polisi baada ya kusikia watumishi wetu watendaji wako ndani na kumekuwa kuna vitu ambavyo vinaleta sintofahamu. Baada ya hapo kulikuwa pia kuna swala sasa ambapo lilikuwa linaibuka na sema sema kuhusu masuala ya fedha, kwa sababu ile kesi msingi wake ilikuwa ni masuala ya urasimishaji. Sasa katika matakwa ya kisheria na kutaka mtaalamu wa sheria lazima ufanye uchambuzi wa kina ili kujua kwamba wateja wako ambao unawatetea, je, wana haki? Kitu cha kwanza. Maana yake usipofanya hivyo, maana yake unaweza kuingia kwenye utakatishaji. Maana wewe na wao mmeshirikiana kuhalalisha vitu visivyo halali kuviingiza katika matumizi ambayo ni halali. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, kuendelea kufanya research ya kina.
Kuhusu swala la Derek, niseme ule ukweli, pamoja na hii kamati ilishakuja mara kadhaa hata kule ofisini kikao cha mwisho nadhani. Kuna kitu ambacho tulikubaliana mpaka swala la kesi ambayo sikuweza kuatendi. Kuna baadhi ya vitu tulikubaliana kuweza kuvifanya. Na hata swala la Derek amekuwa ni mjeuri. Hata mimi nikimpigia simu kimwambia hivi analeta ujeuri ambao hueleweki. Sasa hakuna mtu asiyojua nini maana ya kampuni. Kampuni kuna shareholders. Kuna mtu anadelegate task. Kuondoka kwa mtu haimaanishi kwamba kampuni imefanyaje? Imekufa. Tunapotaka risiti maana yake ni kwamba kamati itakiwa iwe na risiti, kwa sababu umelipa lazima upewe risiti. Risiti inakuwa ni valid kwa tarehe uliotoa fedha na tarehe uliopewa. Haiwezi kuwa valid kwamba tulitoa tarehe hiyo ukaja kuchongia nyingine. Ndio maana angetuletea tungefuatilia ARN. Ilikuwa ni lazima tuifuatilie kule TRA. Kwa sababu tayari imeshakuwa ina asili, kwa sababu na isitoshe mtendaji, naomba tusipoteze sana muda. Ni kwamba wananchi tu wanatakiwa kweli ni kutoa maazimio juu ya hiki kitu ambacho kinachoendelea, kwa sababu kimeonekana kina weakness nyingi. Kwa sababu weakness ya kwanza ilionekana kwamba kuna fedha zilikuwa zimetoka pasi wananchi husika si chini ya 7 million, pasi husika pia kupata hiyo taarifa. Jambo la pili, katika swala la mpimaji, kidogo nilikaa na hii kamati nikamwambia kuna fomu ya serikali nayo hapa kuhusu swala, kwa sababu mimi swala hili nimeshiriki kuanzia Msongola. Sio wapi ndio Msongola wapi tunamamisha kwa tunaenda nyinyi kwa idhini ya mkuu wa mkoa pia nilishia kwenda katika masuala kama haya. Tunajua anapokuja mpima lazima atoe ripoti, mchanganuo na wasaidizi wangapi, mpima ardhi wangapi, mazaviani wangapi. Lazima, na kwa padei ni shilingi ngapi. Kuna vitu vya kitaalamu na hiyo fomu ni ya kisheria. Vyote hivyo mchanganuo hatukuweza kuwapata. Kwa hiyo mnapotuambia hearsay maana yake ni kwamba mlikuwa kuna masuala ya commission. Tunaweza tukatuhumu, hiyo ni tuhuma. Kwa maana yake ni kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama akiwemo OCD, ndio maana katika ile kesi ndio mlalamikaji alikuwa ni OCD. Maana yake kuna vitu kwa alivishuku, ndio maana akafungua CID PE ili sasa kulinki kwenye, lakini mwisho wa siku ikaja hivi. Sasa kwa utaratibu huu na hata kwenye issue ya kesi, lazima niseme kesi sikuja kwa sababu ni kesi moja, ile kesi sio wananchi, tusidanganyane. Maana yake ni kwamba ile kesi imefunguliwa Togolani Mbilu na wenzake, lakini ministry ndio iona wameweka ministry ya wananchi, kwa sababu ukiweka ile minutes kama ni kesi ya wananchi, wakili itakiwa aweke notice of representation ili wananchi kila mtu asaini waliwapa mamlaka hawa kuweza kusimama behalf ya wananchi. Kwa hiyo kitu kilikuwa hakipo. Tumekaa vizuri idara yote ya kisheria ya mkoa, hata niseme ya mkoa. Maana hili linavyokuja mimi nakuja kwa sababu ni maagizo kwa mujibu wa hili barua, ndio maana ninazo hapa. Kwa tumeona kwamba kuna vitu kiukweli ambavyo tunavishuku vina sintofahamu. Na ndio maana tulivyomletea simu mtendaji kata, kwa sababu mtendaji kata ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa kata yake. Maana kikao kama hiki pia itegemea awepo na wajumbe wake wa kamati ya usalama kama mwenye viti pamoja na polisi kata. Ili tunachokiazimia hapa kio ni maazimio ya kamati. Kwa sababu hizi ni fedha na nchi na urasimishaji ni takwa la kisheria na ni maelekezo ya wizara, sio maelekezo ya mtu. Sasa katika masuala ya kisheria kiukweli hatuwezi kucheka. Hili lazima tuambiane, kwa sababu hizi fedha za wananchi tunapokwenda kinyume ya hii kesi itarudi polisi tena kwa kasi kubwa mno. La sivyo mpima apatikane. Tumtake mpima atuletee risiti, na baada ya risiti atupe ripoti ya kitaalamu tujiridhishe. Na ameendaje kutia pini hata ramani haipo. Nimekaa na mtaalamu wa manispaa anaenda kutia pini hata ramani ile haipo. Eneo hili halikuwahi kuandaliwa mchoro, nakwambia. Sasa mwisho wa siku tunataka tujue kuna nini hapa. Na bado vile vile bado nilipata tena, nadhani aliniambia bwana Togolani, na kipindi aliniambia bwana, kuna eneo mheshimiwa alikuwa amepewa Mayara, wakili aliyopita kwa itabidi upewe wewe. Sikuja mapema kwa sababu kuna kitu nilikuwa navifuatilia. Sasa kama ile eneo alipewa wakili Mayara, sijui kwa matano gani kwamba ili eneo alipewa kwa sababu wananchi walijitolea, na kama alishindwa hiyo kesi, maana ile eneo litakalo rudi kwa mtendaji. Kama lio ni mali ya umma, wenyewe wataangalia kwamba open space au la, wananchi wenyewe mje muamue. Kwa lazima baadhi ya maeneo yetu pia tuyatambue. Hiki ni kitu ambacho ni lazima tuambiane vyema. Maana hata mahakamani tutapeleka barua kwamba ile kesi sio wananchi, ni ya kwao, kwa sababu hakuna issue yote kwenye nyumba, kwa sababu asije maamuzi yakatoka sisi sote tukakumbwa na hilo janga. Hilo hatuwezi kukubali. Wale ambao wamefungua kesi ndio wakaonesha maeneo yao, mgogoro na kimambo uko wapi. Tumalize hili jambo, tusikunje kona. Kwa hapa swala leo, kwa sababu tuliazimia ni risiti. Watu uletee risiti, tunamtaka mpima. Wakishindwa zaidi ya hapa, mtendaji kwa sababu ni mwenye mamlaka na mwenye kikao chako, nadhani kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama na alikuwa ni maagizo ya wananchi, hilo naomba nikuachie wewe. Lakini kiukweli hatuwezi kukubali ya mambo. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Na uzuri wake muhusika mwenyewe mwenye mkoa wake analo taarifa ya kina, kwa sababu anasema maeneo yako anayatambua kwamba kuna watu wanazalisha migogoro na kuwapiga watu. Jana kutoka amerudi likizo. Kwa maana yake hiki kitu hatuwezi kukikubali. Tunataka risiti, fedha yetu mpima arudishe.
Risiti fedha arudishe. Tutakwenda kwenye plea bargain kwa sababu hiyo, rasi hivyo haki ya Mungu Allah ina hapa kwa Mungu, na hata kama sio mwanasheria wa nchi bado hii ngoma itaendelea. Hatuwezi kubali. Nawashukuru, asanteni.
Subscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.